Kwanza pole sana kwa msiba, lakini pia ningependa kufahamu jina lako, unaitwa nani na ni mtoto wa ngapi kwenye uzao wa marehemu Onyango?
Ni mtoto wa nne kwenye uzao wa marehemu mzee Onyango. Jina langu naitwa Joseph Isa Mohamed.
Pole tena kwa msiba. Ni msiba mzito ambao pia umegusa familia na umegusa tasnia ya filamu hapa nchini Tanzania. Nitamani kusikia vile ambavyo ulikuwa ukifahamu kazi za marehemu baba yako, jinsi ambavyo wewe binafsi ulikuwa ukijivunia baba yako.
Kazi za mzee nazifahamu kwa sababu mimi mwenyewe pia nilikuwa nazifanya. Mimi ndo nilikuwa na shuti kazi zake. Kwanza nilianza kama mwigizaji nikiwa mdogo sana, aliniingiza kwenye tasnia yeye. Ndo akanipachika jina ile ambayo nafahamika sasa hivi Kabuti Onyango. Baadaye kipindi hicho miaka ya 2000 huko, miaka 90, nikiwa kama mtoto nacheza kwenye, wakati ndo naanzisha masuala ya TV, sasa ndo anaanza kuingia ITV. Mimi nilikuwa nacheza nikiwa mdogo sana, kwa niko darasa la 6 sura ngapi. Akaniingiza kwa kwenye sanaa, nikafanya kwa muda mfupi sio sana, afu baadaye nikaenda shule, nikasoma, nikaondoka boarding huko. Nilivyorudi nikaachana masuala ya uigizaji, nikawa nafanya kamera, nikawa cameraman. Na yeye ndo alikuwa ananishawishi kila siku, fanya fanya. Sasa akawa anajua napenda nini, napenda kamera, fanya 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 fanya. Kwa hiyo nikawa cameramani, nafanya filamu za Bongo Movie zote karibia nilikuwa nafanya hizi. Yeye akiwa ananipushi, fanya, endelea kufanya, endelea kufanya. Baadaye akaniambia sasa ushakomaa, utaanza kufanya kazi zangu. Akaniamini, nikaanza kufanya kazi zake sasa za kushuti filamu zake zote, comedy na nini. Hizi mnazoziona YouTube zote nafanya mimi. Kwa hiyo wakati tunaendelea, mimi wakati nafanya pia Bongo Movie, watu wakawa wanatamani sasa mzee wako bwana anahitaji kufanya naye. Kwa hiyo nikawa nawaingiza kwa madirector hawa, kina Lamata, kina JB, nikawa nampeleka kule. Sababu nilikuwa nafanya nao kazi. Kwa hiyo nikawa nampeleka mzee akarudi tena kwenye moja kwa moja kwenye filamu. Akafanya filamu, baadaye akapumzika kidogo. Tamthilia zilivyoshamili wakamuita tena, akaanza kufanya sasa tamthilia. Wakati huo mimi nafanya tena hizi masuala production, lakini sasa kwenye filamu nilitoka na anafanya mambo ya live streaming, ndio sasa hivi nafanya huko.
Na taarifa sasa ya kifo cha baba wako, wewe ilikukuta ukiwa wapi?
Imenikuta kwa sababu mimi mwenyewe tulisimama mpaka dakika mwisho hospitali. Saa 9, saa 11 asubuhi nikaa kuna kazi tayari iko mkononi nishapewa, naenda Dodoma. Sasa wakati tunapambana pambana, nikamwachia mdogo wangu majukumu ya kusimamia nani mgonjwa na maendeleo yake. Alafu mimi nikaenda Dodoma. Nimeenda Dodoma, nafika kule saa 7 usiku ndo napigiwa simu, ambapo asubuhi ndo kwa nikafanye kazi. Kwa nikashindwa, ikabidi nirudi Dar es Salaam sasa, kwa sababu taarifa imekuja kule saa 7 usiku kwamba mzee ameshafariki. Kwa hiyo sasa mimi nigeuze nirudi Dar es Salaam.
Na ulimwacha baba kwenye hali gani kipindi ambacho wewe unaelekea Dodoma kwenye majukumu mengine?
Hakuwa kwenye hali nzuri. Alikuwa kwenye hali nzuri sana. Kwa pressure ilikuwa iko juu sana. Kwa kuna pressure ilikuwa juu sana. Kwa hakuwa kwenye hali nzuri sana. Lakini tulishasimama na nikamwambia dogo aendelee kupambana pale hospitali, mimi tageuka. Naenda hivyo chapo nafanya kazi asubuhi, yani kwamba nipanga Ijumaa nikija tuendelee na matibabu ya mzee. Kwa hiyo ndo taarifa ikaja kwa mimi kwa Dodoma.
Na alikuwa anasumbuliwa na nini zaidi ambacho kilikuwa kinamweka kitandani muda mrefu?
Ni mambo ya moyo tu, pressure nini ndio kwa anamsumbua sana.
Na yeye alikuwa anasemaje kuhusiana na afya yake, jinsi ambavyo wewe labda ulikuwa ukimuona mkizungumza, labda kama mtoto kuna yale maneno baba anaweza kana kuambia na wewe ni mtoto wa kiume?
Afya yake ilikuwa, unajua kuna kipindi kidogo iteteleka, akaja akaimarika, akawa yuko sawa. Nenda sasa baadaye ndio kaja ikatokea hiyo kwa muda mfupi tu, kama siku 3 tu hivi ndio ikatokea hiyo hali. Kutokea hiyo hali ndo Akazidiwa sasa pressure na mapigo ya moyo akawa yanakwenda mbio sana. Kwa ndo akaleta shida.
Maneno yake ya mwisho kwako baada ya kumwaga unaelekea Dodoma yalikuwa yanasemaje?
Kwa sababu kabla kuelekea Dodoma nafikiri alikuwa kwenye hali mbaya tukuweza kuongea, ila siku tatu nyuma yake aliniambia tu nataka utengeneze studio yako kubwa ili uweze kufanya production zako vizuri. Kwa hiyo jitahidi utengeneze studio yako hapa. Kama kuna chochote niambie nikusaidie. Nikamwambia sawa. Lakini kwa namwambia tu mzee bwana hauko sawa, kwanza tulia. Anasema nataka utengeneze studio. Nikamwambia sawa basi hamna shida. Kwa hiyo alikuwa ameng'ang'ania hapo, tengeneze studio yako kubwa, vitu vyako viende, fanye kazi zako.
Kipo kitu ambacho alikuwa anakiamini sana kwako na ameacha kama deni kwako, kwa sababu amekuachia utengeneze studio, na mzee inawezekana kwamba aliona una kitu ndani yake kwenye masuala mazima ya production. Wewe umejiandaaje?
Nitatimiza kwa sababu niko pia mbioni kufanya hicho kitu. Nitatimiza, na ndio maana kampuni yangu pia inaitwa Onyango Production. Na jina lilitengeneza yeye mwenyewe. Akaniambia iite hivi. Ni miaka mingi nyuma inaniambia ita Onyango Production. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo naendeleza ile Onyango Production kwenye ukubwa zaidi.
Ni kitu gani amekuachia kama alama wewe kama mtoto wake, kati ya watoto wake ambao amewaacha,
Alichoniachia kikubwa sana. Mimi nadhani sidhani kama hiyo gift wengine pia wamepewa. Mimi ameniachia sababu mimi tangu nilikuwa mdogo tunaenda naye kwenye matamasha yote. Chochote anachokisikia tamasha, sijui mzee Onyango amealikwa, mimi alikuwa ananichukua. Ananipeleka. Unataka kuigiza ananipeleka. Sijui nini, nikienda kwa rafiki zake kina marehemu mzee Jongo kina nani. Umeona huyu? Huyu ndo anafuata nyao zangu. Yaani alikuwa na yeye kila kitu kama ni huyu.
kama anakuandaa
Yaani umeona huyu huyu. Kwa hiyo nilipomwambia bwana mimi nahamia kwa masuala ya kamera, akanambia sawa. Lakini umo umo. Yaani wewe umo umo. Kwa hiyo baadaye ku direct pia ananiambia nataka uwe unani direct. Kwa hiyo vitu vingi nilikuwa natengeneza, nadhani vingi mnaviona kwenye mitandao sasa hivi na trend hizo, sijui anacheza muziki ni vote vile ananiambia, leo umekuja na idea gani? Ananiambia na idea hii, lete simu tu rekodi. Basi. Na hata mara ya mwisho yuko hospitali akaniambia mrekodi kidogo hapa. Nikamrekodi. Akacheka basi.
Na ulimrekodi akifanya nini?
Alikuwa tu amekaa tu hospitali, amekaa, rekodi kidogo bwana, rekodi na video kidogo. Alikuwa na masiala yake. Rekodi na video kidogo. Basi anamrekodi kidogo afu nakata. Basi bwana achana nayo haya basi.
Babako alikuwa ni mmoja kati ya comedian wakali sana hapa nchini Tanzania na akachonga barabara kwenye kiwanda cha comedian na filamu hapa Tanzania. Wewe ni kitu gani ambacho unajivunia kipindi hicho akifanya kazi zake kwa umahiri mkubwa na kusifika na kuonekana kwenye matelevision mbalimbali?
Kikubwa mimi nilichokuwa najivunia kipaji chake. Yaani alikuwa na uwezo mkubwa sana kwenye swala la kuigiza. Na sio yeye tu kusema, hata waliomzunguka wanakwambia huyu mzee anajua sana. Yaani kina mzee Jongo, kina nani wanasema ni ana kipaji kikubwa sana, anakuvaa kivao husika. Anaweza sana. Na hata kuna watu walikuja kuna kipindi wakawa wanaiga sauti yake, kila mtu anajifanya Onyango, kila mtu anajifanya Onyango. Wengi waliiga Kijaluo kama anavyoiga yeye Kijaluo. Lakini walichemka kwa sababu issue sio Kijaluo, issue ilikuwa ni talent ambayo ana uwezo kuswitch chochote. Akafanya hivi, akafanya hivi, alikuwa na uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo na mimi nakumbuka kwa kipindi cha nyuma sana alikuwa ananichukua tunarekodi kwenye kaseti hizi, radio kaseti hizi, anaweka, anaongea, akishaongea ananiambia, anauliza vipi hapo? Naambia hapo fresh. Kipindi cha nyuma sana, miaka mimi niko mdogo kabisa hivi. Anarekodi, ana vipi hapo? Naambia hapo safi. Anaambia vipi? Akanifundisha, nikawa na mimi naiga lafuzi. Ukitaka kuiga lafuzi iga hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kana naiga Kihaya, nikawa naiga Kichaga. Nikawa nafanya, nikapata mpaka matangazo Clouds pale. Yeye ndo alinifundisha. Nikawa nafanya matangazo ya Clouds pale ya Kihaya, sijui naongea Kihaya, sijui Clouds nini nini, vitu vingi nilikuwa nafanya kwa rafuzi ya Kihaya na Kichaga. Nilifanya vizuri sana. Lakini yeye ndo alikuwa ananifundisha. Kwa hiyo nilikuwa najivunia sana kipaji chake na uwezo wake mkubwa sana.
Kitu gani ambacho sisi hatukijui lakini wewe kama mtoto unakijua, siri ya kambi ya mzee wako kuwa mahiri kwa muda mrefu na kutokuwa na skendo?
Kikubwa alikuwa hana mambo mengi. Yeye ukimpigia simu kazi. Mkishakubaliana tu anakuja kwenye kazi. Hana mambo mengi, hana ile sijui alikuwa hapendi sijui star sijui nini. Ya kwamba kuna kazi bwana, kuna JB akipiga tu bwana, kuna JB kuna kazi, yeye mbio. Bwana kuna kazi kule kwa JB bwana, twende. Yaani hana hiyo sijui eti ngoja kwanza sijui nini, kuna kazi yeye anakwenda.
Anakubaliana naye basi anafanya kazi. Kina Lamata wote ndio hivyo hivyo. Hata ukiwauliza watakwambia kwenye kazi alikuwa hana mambo ya kona kona. Ye, kazi tufanye kazi. Na hata kina Mzee Jongo zamani walikuwa wanasemaga babako bwana kwenye kazi. Yeye anapiga kazi tu, hana muda wa nani. Kwa hiyo siri yake kubwa ni hiyo, ni anapenda sana kufanya kazi za uigizaji. Uigizaji alikuwa anaupenda kiufupi. Kwa hiyo unapompa kazi yeye anataka kufanya kweli. Yaani anafanya mara mbili yake.
Utaratibu wa mazishi mmeupangaje?
Utaratibu wa mazishi, msiba utafanyiki, msiba ndio uko hapa Kawe hapo Avocado hapa. Na utaratibu wa kuzika utakuwa, mazishi yatafanyika Jumamosi. Ibada itafanyikia hapa hapa na tukatoka hapa saa 8 nadhani tutakwenda makaburini kule Mbweni Kondo kumzika kule. Lakini utaratibu wote utafanyikia hapa hapa. Mazishi yote yatafanyikia hapa, kila kitu kipo hapa hapa, kuanzia asubuhi mpaka saa 8 kumpeleka kule makaburini Kondo.
Na babako ameacha watoto wangapi?
Sisi tuko 11. Mimi nikiwa mtoto wa 4. Mimi nikiwa mtoto wa 4.
Na alikuwa na wake wangapi marehemu?
Wake watatu. Wake watatu katika namna ambavyo akabaki na mke mmoja ambaye ndio yuko naye mpaka sasa hivi. Mpaka anakufa amemwacha pale.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.